We wanted to advise you before you go to translate our pastor, please remove and get out your necklaces, because it's not good when the pastor is preaching and you are with him and you are wearing your necklace and you are taking the image of the pastor.
Kutafsiri.
So another day, don't go there with your necklace.
Hizi shene zinauzikana bei mingi.
That necklace maybe might be a golden necklace.
Ndipo akawajibia sasa, mbona nimeinunua pesa nyingi za madolari,
Then he answered them, I bought it too much expensive.
nitafanya nini?
So what can I do?
Aliamua kuacha kazi hii.
Then he decided to leave the work of God because of the necklace.
Bali akawa anakuja ndani ya kanisa.
But he was coming only as a regular Christian.
Mungu atuhurumie sana. Mimi nataka nikwambie habari ambao nimetumwa hapa katika maneno haya.
God forgive us, but I would like to tell you what God sent me to tell you today.
Usichange Mungu na miungu
Don't mix God to small God because of the flesh things.
sababu ya kimwili. Kesho kifo takwenda wapi wewe?
If you die tomorrow, today, where are you going?
Labda unaweza kusema hii shene ni kidogo, haiwezi kufanya nini.
You might say that my necklace is very small. What is going to do for me?
Shene ni miungu.
The necklace, it's a small God.
Nataka nikwambie tangu sasa. Bwana tubariki na tuhurumie pia.
God bless us and they forgive us.
Basi wa vijana walisimama imara, hawakuweza kutingizika kwa sababu ya mfalme. Mfalme wa mataifa anasema
The three boys was stand in their decision, even if they was listening to what the king was saying, but they did not change their decision.
hawakuweza kuogopa kwa sababu alikuwa anaabudiwa na maelfu na maelfu ya watu kama vile ilivyopewa nchi.
They did not, those three boys did not fear, even if they see a big crew who was surrounding the king to worship the king. For them, they stand in their decision.
Acha tuangalie 19.
Let's see, 19.
Niko nataka unifuate vizuri.
I want you to go slowly with me.
Nitakapoondoka hapa, ukitaka utabaki unanitusi, mimi nitakwenda kwangu nyumbani.
And even if I will go, you will stay talking bad about me. But for me, it's good things to give you the message and leave and go.
Kuliko wewe, kuliko mimi nizarauliwe mbele za Mungu na nikose njia ya kwenda mbinguni. Amenituma kufanya kazi hapa, nishindwe kutamka ili sababu ya kukuogopa wewe, nitamuogopa Mungu wangu. Bwana anihurumie sana.
I have to tell you what God sent me, because if I don't tell you what God sent me to tell you, one day he can deny me before him, because I did not, I refuse to tell you what he told me to tell you.
Mstari ule wa 19, ule wa 18, wale wa vijana walisema, mfalme, hata inaweza hata mfalme wa rehema, ninaweza kusikia ile sauti ya zile parapanda, mimi sitakubali.
19, 18.
Hatutakubali sisi wa vijana watatu, bali tunajua hata ni kufa tunaweza kufa, ama Mungu anatuokoa. Bwana pewe sifa.
So the three boys, they talked to the king that we can't follow and we can't understand what you are saying.
Soma ile nafasi utapata 18.
We are ready to die or to stay in life.
Watu wengi wanaogopa tu kusema mbele ya watu, yule mtu aweze kukuua, lakini mfalme utasubutu kutoa kinywa.
Many people, they fear to talk before other people, but for the three boys, they did not fear before the king.
Sasa nataka nikwambie, mheshimu Mungu kuliko wanadamu mamilioni.
I would like to tell you, respect God instead of respecting a million of million of people.
Mfalme aliposikia hayo
The king will hear about that.
alisema, mwende mkawalete.
Then he told them, go bring them.
Hasira yake ikapanda,
He was too much annoyed.
hasira yake ikapanda, sababu amezarauliwa katika watu anayowaongoza
He was too much annoyed because of those three boys. He was denying before the nations,
mbele ya wafalme,
before the kings,
mbele ya maliwali na watu wengine,
before the governor and the other people, before the wife.
mbele ya wake zao wote. Watu hawa watatu, ale fungeni mikono kisha mwende mkawatupe.
These three boys, take them Tie their arms and they go put them in the fire.
Walikubali kuweka mikono wakafunga
They agreed.
mikono na miguu.
They agreed.
Ninakwambia habari za Biblia, si habari zenye ninatosha kichwani mwangu.
I'm telling you the good news from the Bible, it's not from my mind.
Basi walipowachukua wakawapeleka kwenye shimo lile ambao limeongezwa moto ukali.
At that time when they took them in the big den,
Biblia inasema wale waliowapeleka wote na kuwatupa ndani
the Bible said that those who took them and they go put them in the den of fire,
mbele ya mfalme na watu wote waliokuwa pale wanakusanyika,
before the king and all people who was there,
walipowatuma tu
when they pushed them in that den of fire,
moto wale ambao wanawatupilia ndani wote wanashikwa na moto.
in that fire, once they finished to push them, to put them in that fire, those people also the fire touched them.
Biblia inasema walikufa.
They died.
Muda kidogo mfalme akasikia moyo unaanza kudunda,
Few time ago, the king feel like the heart starts beating.
akaenda kuangalia katika shimo lile.
And he go there to visit and check if those three boys have already been burned.
Alipokuwa akiangalia akaona ni watu ine.
When he saw them, instead of three, he found four.
Akarudia akawaambia
He come back and
wale watumishi wake, wale wafalme wengine wadogo wadogo na serikali yake yote,
ask those small, small, small group or small kings,
tuliweka watu wangapi katika shimo?
how many people did you put in that thing?
Wakasema walikuwa watu watatu.
He said, we put three.
Yeye akasema ninaona watu ine.
Then the king said, why I'm seeing four people? Who is there?
Si tuliwatupa pale wakifungwa mikono na miguu?
So we put them as we tie their legs and their arms.
Wakasema ndiyo.
He said, no, yes.
Sasa wako wanatembea ndani ya moto.
And I saw them moving in the fire.
Mfalme mwenyewe ushuhuda wake. Bwana apewe sifa. Tumtumikie Mungu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Let work for God. Our God is very terrible.
Wa vijana mtumikie Mungu.
The youth,
Kwa ujana wenu msiogope.
do the work of God. Don't fear.
Muweke Mungu wenu mbele.
Put your God before everything.
Basi alisema mwende mkawafungulie watoke.
Then the king said, go open that den and take them out.
Muwafungulie watoke, mimi mfalme ninasema.
Open, because I'm the one who's saying, go open that fire. Let them get out from the fire.
Sababu mule ninaona mtu anafanana na malaika,
Because I'm seeing the fourth person is looking like the angel.
naye iko pamoja nao.
And he is with those three boys.
Wakaenda wakawafungulia.
They go and open that place.
Unaposoma kwa hiyo mstari wa 24
If you read in verse 24 of Daniel 3,
utakwenda kuona jinsi mfalme alivyosema.
you are going to see what the king was saying.
Akasema baada ya kuwaona wale wanatoka katika shimo wakitembea tu hivi,
He said that when he saw those three boys come from the fire and they was walking,
akastaajabu.
he was very, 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 he was very, he felt like he found it very, it's a mistake. It's a, what can I say? A surprise. It's a big surprise for him.
Mfalme akasema, tangu sasa kama vile mfalme
Then the king said, as the king from now,
tutakwenda kuabudu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Bwana pewe sifa. Haleluya.
according to this surprise which I see to these three boys, from now I'm deciding to all my nations to come and worship the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Akaandika mabarua kwa nchi zake zote, wakazitapanya mahali popote.
He wrote letters to all the countries which was leading, and they dispatched them.
Sheria ya mfalme inasema tuabudu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego.
The rule of the king said that we have to go and worship the God of Meshach, Shadrach, and Abednego.
Moto ni kitu kingine.
The fire is something different.
Kilikata zile kamba za ile minyororo,
The fire was cutting all the chains,
lakini miili yao wakatoka wazima.
but their body Get out from the fire as it was clean.
Wakatoka wazima.
The body was clean without fire.
Huko walikuwa wakitembea wakifurahia, wanacheza ndani ya moto,
Because they was there dancing, they was there praying, they was there worshiping in the fire.
wakiwa pamoja na malaika wa Mungu.
And they was with the angel.
Bwana amesema leo ametutumia malaika hapa.
But our God said that today he sent us the angel here.
Ufurahie kwamba Bwana ametutumia malaika.
Be happy because the angels are here.
Watu tusioamini hatuweze kuona malaika,
If you don't believe, you can't see the angel here.
na hata hivi kwa macho yetu hatuweze kuona malaika, lakini kwa sababu tunaamini tunamuona malaika.
And at this time, you can't see them. So because we are believing, we see the angel.
Wakati walishusha wale watu ndani ya kuzimu la moto,
When they send those people in the den of fire, they did not see the angel.
hawakuona malaika. Lakini mfalme aliposimama na kwenda kutizama pale shimoni,
But when the king go and go see those boys in those den and see the angel inside there.
akamuona malaika. Malaika wanaishi mbingu.
The angel lived in the heaven.
Sasa alipita wapi? Na watu wanaona kwamba watu waliona kwamba mfalme aliona kwamba kuna malaika pale. Sasa ujiulize, ule malaika alipita wapi wakati watu hawakuweza kumuona?
Due to that surprise which the king saw, he was asking them himself, so where this angel come from? I sent the crew of people to come and they put these people in this den. So I don't know where the angel come from.
Mungu ni muujiza.
Our God is miracle.
Mungu aliyofanyia Shadraka na Meshaki na Abednego muujiza, na wewe leo atakuponya.
The miracle which God did to Shadrach, Meshach, and Abednego, so it's going to be for you today. Say amen.
Ilisababisha mfalme mwenyewe kustajabu.
It make the king himself to be surprised.
Nataka nikwambie hakuna mwanadamu aliye na nguvu kama vile mfalme. So na msikia Trump hapa.
I want to tell you, nobody who has power than the king.
Yule Trump ana nguvu za kutosha,
You see, our president Trump, he has a power
sababu dunia yote inamheshimu.
because all the world come down, bow before him, in front of him, down him.
Akisema kakaa mlima hapa kaangamizwe, kataangamizwa.
And if he said that this small hill be destroying, it will be destroying.
Pale zamani ni vile mambo ilivyokuwa. Mfalme akisema kamlima hapa kaangamia, kanaangamizwa kabisa.
That's what before was. If the king say, I don't want this hill to be, this mountain to be here, get it out, it just be out.
Lakini Mungu yale yote aliyakataza.
But for all those things, God say no.
Ni yeye anastahili kuabudiwa tu.
He's only the one to be worshipped.
Mungu mwenyewe haangamize wanadamu,
God can't destroy his nations.
bali anachokipigania ni kuwaponya watu.
But what he's fighting for is to heal you and from the way of death.
Sasa nataka nikwambie ndugu,
I would like to tell you, my brother and sister,
leo hii unasimama wapi?
today where you
Utamshuhudia Bwana Mungu kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego?
are you going to testify God like Shadrach, Meshach, and Abednego?
Kuna mambo mawili ambayo yako mbele yako kwa kumshuhudia Mungu. Sitaki nitoke hapa bila kukuambia habari.
There is two things which you have to testify before God.
Kuna kufa
There is death
na kupona.
and life.
Munisikie.
Listen to me.
Kuna kufa na kupona.
There is death and life.
Uwe kama vile Shadraka.
Be like Shadrach.
Ule mstari wa 18 usome vizuri hata wewe ukusaidie.
Go read the verse 18.
Kama ni kufa mfalme, kama ni kupona, yako mikononi mwa Mungu.
If it's to die, king, and if it's to be safe, that is God who knows about that.
Wewe unaamua nini?
What's your decision today?
Ni wakati wako sasa.
It's your time now.
Wewe unaamua nini kwenda kumtumikia?
What is your decision to go to follow Jesus Christ?
Unaweza kutoka hapo na fika mahali fulani ambao Mungu amekutuma, wanakupiga, wanakuchapa makofi kabisa.
You can go somewhere God sent you and they try to slap you.
Mara moja utatoka ukimwambia mchungaji aliyekutuma, Bwana mchungaji, umenituma fasi haiwezekani, mimi sitarudi pale.
After that, you come back and tell your pastor, why you send me to that place?
Uende wewe peke yako. Si vile wanatuambia.
Me, I will not go there because people are bad over there.
Eh bwana, wangenikata na kipanga.
So, and if they could come with the machete to cut me.
Si familia yangu ndio ingelia tu. Na wewe uko pale, uende wewe peke yako.
So it's only my family. And you go alone because you want to sacrifice me there.
Utoe maisha yako kumtumikia Mungu.
Give your life to Jesus Christ.
Ikiwa ni kufa, ikiwa ni kupona, hauwezi kuyajua wewe.
If it's to die, if it's to be alive, you can't know that. It's only God.
Lakini Mungu husaidia watu nyuma ya matumaini.
God help people after the hope.
Kuna wakati anasaidia watu nyuma ya matumaini.
In the time he comes to help people after hope.
Sababu ya neno la Shadraka na Meshaki na Abednego
Because of the word of Shadrach, Meshach, and Abednego,
waliomwambia mfalme, wakatoa maisha yao mbele ya mfalme,
they told the king they will give their life before the king.
Mungu hakuweza kuwaacha ili ajioneshe na kujitambulisha kwa mataifa
God did not leave them alone. And it has been showing to the nation that God was with them.
yapate kushuhudia neno lake.
And it had to notify his word.
Walipowatuma, walipowatupilia ndani,
Once they put them in the fire.
mfano wa kwanza wale waliowatupilia walikufa.
The one example, it was showing that those people who put them in the fire, they died.
Walipofika pale kwenye moto kule shimoni, wakakuta malaika,
When they come where the three boys was in the fire, they found the angel.
malaika wa moto, malaika wa moto ambao aliwazunguka,
The angel of fire. The angel of fire who was surrounding them.
hata nywele zao hazikuweza kutingizika. Bwana pewe sifa.
Even one of the hair did not burn.
Towe woga tumtumikie Mungu sasa.
Remove fear and go work for God.
Towe woga tumtumikie Mungu.
Don't worry, go work for God.
Afrika wa vijana ndio wanafanya kazi.
Africa is the youth who are doing the work.
Ni wa vijana wangapi wanataka kumtumikia kazi?
How many youth want to work for God here?
Weke mikono yenu nione.
Raise up your hand.
Weke mikono yenu, hapana kuogopa, tufanye bidii.
Raise up your hand. Don't fear and don't be worried.
Bwana pewe sifa. Ni wakati wa kumtumikia Mungu.
It's the time to work for God.
Mungu wa Shadrach, Mungu wa Abednego.
The God of Shadrach, the God of Abednego.
Nataka nikwambia Mungu wetu hatuachi.
I would like to tell you, God can't leave you alone.
Hata nikifa mimi leo nikimtumikia Mungu,
If I die today and I'm work for God, I can die in my flesh, but in my spirit I will go to God.
naweza kufa kwa mwili, lakini kwa roho nitakwenda mbinguni. Bwana pewe sifa. Hatutumikie kubaki katika dunia,
We are not working to say in this world, but we are working to go in the heaven.
bali tunatumikia kwenda mbinguni. Usihesabu mambo ya kuishi duniani.
Don't count the thing to say in this world.
Tuna matatizo mengi sana, lakini wakati tunapokwenda kwa Baba hatuna matatizo.
We have too many problems. But when we are going to God, we don't have problems.
Ninakwambia ndugu,
I'm telling you, my brothers and sisters.
wote ambao mnasema tunataka tumtumikie Mungu, simameni hapa, mtabarikiwa na Yesu.
For those who won't say that we won't work for God, stand up and come here, you're going to be blessed.
Karibu sana, Mungu awabariki.
Welcome and God bless you.
Mungu atizame mtoto mwanamke, Mungu atizame kijana.
A young lady, a young boy. But don't see only the boys.
Anataka wote wamtumikie.
He wants everybody to work for him.
Tizama mtu wa kwanza anatangulia.
See the first person. The first one is here.
Hangali anataka kumtumikia, hana miguu.
He wants to work for God. He has Amen, amen, amen.
Bwana nihurumie sana. Bwana nihurumie.
He's the first one.
Yes.
Tizama asiyekuwa na miguu na mikono
See, he doesn't have legs, doesn't have the hands, but he wants to work for God.
anataka kututumikia, ila ni mambo yako we mwenye uliyemuumba.
So that is what God wanted.
Amen. Asante Yesu.
Mungu akubariki.
Amen.
God bless you.
Na unamtumikia Mungu.
And you work for him.
Nina imani kwamba unamtumikia Mungu.
I have faith that you serve God.
Alikunyima mikono,
He didn't give you the hands.
alikunyima miguu, lakini moyo wako una yeye mikononi.
He didn't give you the legs, but your heart is with him.
Amen.
Ninakwambia una yeye mikononi.
You have God.
Amen.
Hao wanaokucheka, kama kuna watu wanakucheka waache.
Those who can laugh against you,
Mimi nakwambia wazi,
but I'm telling you the truth,
watapatwa na shida kwa ajili yako.
they will get problem if they are laughing to you.
Mungu alikuumba hivyo, ana sababu zake.
God knows and he has a purpose to be like this.
Kwani anaimba huyu?
Why is he?
Kwani anaenda katika state nyingine kuimba?
Why is moving state to state to sing?
Anataka kukuambia wewe uko na mikono na miguu ambao unaenea, kwamba unaweza ukamtumikia Bwana.
He wanted to tell you, you have a hand and the why you don't want to work for
Bwana pewe
Amen.
God.
Amen.
sifa.
Amen. Amen.
Sisi sote tumtumikie Mungu.
All of us, we have to work.
Wanawake, simameni mumtumikie Mungu.
All the women stand up and work for God.
Tunawaona hawa wenye wanasimama.
We see those are coming here.
Mimi sina namna,
Me, I don't have anything,
naomba wale washirika wangu, wale waombaji mji,
but I would like to, I'm calling all those intercessors.
tutawazunguka.
We are going to surround them.
Tunaposema msimame, lazima msimame kama vile waaskari.
When we say stand up, stand up as a soldiers.
Mnaoga gani? Tunataka kufanya kazi ya Bwana.
We want to do the work of God.
Simameni tufanye kazi ya Bwana.
Stand up, we want to do the work of God.
Ndio kazi ambayo tumeitiwa hapa.
That's the work which God sent us to do here.
Tunaomba msimame.
We ask you, stand up.
Tunaomba msimame.
Stand.
Wale wote wameinua mikono kwamba wanataka kumtumikia Mungu.
Hata wanawake kama wanajisikia kuna mama moja hapa, mnipe njia kidogo.
Oh,
Simama mama. Wale wote mliofanya kazi ya kutulisha msimame, sababu tunataka mbarikiwe siku ya leo.
stand up, man. All those who did work for give us food,
Bwana apewe sifa.
Amen.
Simameni, simameni.
everything, stand up.
Hizi ni kazi mnazozifanya bila kujua kwamba mnamtumikia Mungu.
This is the work of God which we are doing without knowing.
Mungu anafurahia. Hivi niko nasema kwa sababu nimelala na kula, nimelala fasi nzuri kwa sababu yenu.
God is happy. He's very happy. I'm happy because I sleep in good place. I sleep well this night.
Bwana apewe sifa. Kuna kazi watu wanazifanya hawajui wanafanya kazi ya Bwana.
There's some work which people are doing, but they don't know if they're doing the work of God.
Unajua hivi malaika hivi Mungu anafurahia sana kwa ajili
So now God is happy because of those people who are doing the work of God, for the work you are doing.
ya kazi mnayoifanya wamama. Mnakumbuka wamama ndio walimsindikiza Yesu kila wakati.
You remember that women
Umuriro
Wa kwanza kufika
who
w'Imana
kaburini walikuwa wanawake.
was born to see where Jesus was born, where Jesus was
wamewaka,
Hapana
laid.
umuriro w'Imana yacu wamewaka,
kujiangalia na kuona kwamba nyinyi hamuwezi wanawake.
Don't think like you don't know
Simameni kila siku
w'Imana
anything. You are women, and you have to
muonekane watu wa kwanza katika kanisa.
wamewaka, umuriro w'Imana
look like
Mungu atuhurumie sana.
yacu wamewaka, umuriro
God forgive us.
Abantu bose nahamagaye nimuje imbere hano.
w'Imana wamewaka, umuriro w'Imana yacu wamewaka, w'Imana yacu wamewaka, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana wamewaka, umuriro w'Imana yacu wamewaka.
Abatugaburiye mwese mwazanye amazi hano ngo abana b'Imana banywe, nimuze umwami yikorere, umwami yikorere. Nababwiye yuko Shadraka na Meshaki na Abednego hawakuweza kunyamaza mbele ya mfalme. Mfalme anayepita watu wote, mfalme wa mataifa 100 na vitu. Walisema walikuwa wa vijana kama hawa. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Ubarikiwe Bwana, ubarikiwe.
Be blessed.
Mungu anakuona ndugu yangu.
God see you.